Say bye to Bibi, we are going.
Kimbia huku, kimbia ufiche.
Say bye, Bibi. Say bye, Bibi, we are going home. Say bye, Bibi. Say bye, Bibi, we are going home.
Mwambie no.
Mambo vipi mpenzi mtazamaji wa Bongo Live TV, karibu tena katika Mastori ya Town. Hii ndo sehemu pekee ambapo unapata habari zote za motomoto ambazo zimetokea ndani na nje ya mipaka ya Tanzania. Tiffah maarufu kama Princess Tiffah, mtoto wa Diamond Platnumz ameendelea kumake headline kwenye mitandao ya kijamii kutokana na tabia yake ya kuonekana kwamba ana ujasiri uliopitiliza. Sasa leo bwana, video ambayo inasambaa kwenye mitandao ya kijamii inamuonyesha Tiffah akimgomea mama yake mzazi, that is the boss lady, kuondoka, kwa maana ya kwamba hataki kuondoka Tanzania. Sasa imekuwaje kuwaje na kwa nini amekataa? Hebu fuatana na mimi hadi mwisho wa story hii ili uweze kuipata kiundani zaidi. Lakini kwanza gonga like hapo chini, na kama ni mara yako ya kwanza kutembelea Bongo Live TV, basi hakikisha unabonyeza ya maandishi mekundu yaliyoandikwa subscribe hapo chini. Kisha baada ya kuyabonyeza itokea alama ya kengele na ibonyeze mara moja, halafu turn on all notifications, na kwa kufanya hivyo utakuwa tayari kabisa umejiunga na familia ya Bongo Live TV. Yes, na kuwa mtu wa kwanza kabisa kupata update zote na kila tunapokupostia video yetu mpya, au sio? Yes, bwana, kama unavyoona video hiyo hapo inayomuonyesha Mama Dangote, Tiffah, Zari the Boss Lady pamoja na Nillan. Walikuwa inaonekana kwamba Zari yupo anajiandaa, kwamba alikuwa anajiandaa kwa ajili ya kufungasha vitu kwa ajili ya kwenda msibani, na tetesi ambazo tuko nazo chini ya carpet ni kwamba ameondoka leo, imebidi ifanyike kimya kimya, lakini Zari bwana, inasemekana kwamba ameondoka leo kwenda South Africa kwa sababu kulikuwa kuna msiba, niliripoti juzi hapa, wa aliyekuwa shemeji yake, alikuwa ni rafiki wa karibu sana marehemu Ivan, Bwana Sagimbi, tayari amefariki kwa ajali ya gari. Kwa hiyo imembidi Zari the Boss Lady aweze kusafiri kuelekea huko. Sasa wakati anajiandaa anafungasha, akawa amemgusia Tiffah kwamba bwana, tunabidi tuondoke, let's go, let's go, let's go home. Tiffah bwana akakataa kata kata, kama unavyoona hapo, aliamua kukimbilia kwa bibi Mama Dangote kwamba hapana, sirudi nyumbani bali nabaki kwa baba, kwa Diamond Platnumz. Nitakumbuka kwamba siku ya kwanza kabisa anafika, wakati alivyokuwa anazunguka Diamond Platnumz alisikika akisema kwamba yani target yake kubwa ni ku make sure kwamba Tiffah anasahau kurudi South Africa na badala yake abaki nchini Tanzania. Alisema yani wewe hapa lazima usitake kuondoka. Kwa hiyo show zote ambazo anazifanya, burudani zote na vitu vyote ambavyo Diamond Platnumz ameonekana akimfanyia Tiffah ni katika tu hali ya kumteka kiakili. Yule ni mtoto na mara nyingi watoto wanapenda vitu vizuri, kwamba the more unavyomfanyia vitu vizuri zaidi ambavyo yeye anafurahia, basi ndivyo akili yake itakaa na kukuwaza wewe zaidi. Kwa hiyo yeye alikuwa anafanya hivyo ili kusudi ajiweke karibu zaidi na mwanae Princess Tiffah ambaye ni mtoto wa kwanza. Na kwa video hii inaonekana hapo, basi tunaweza kusema tayari kashafanikiwa kwa zaidi ya 90% kwamba sasa hivi Tiffah bwana ameshafika kwa bibi, kashafika nyumbani, kashafika Bongo, kwa Watandale, au sio? Yes, kwa hiyo ameshanogewa kabisa na maisha ya Bongo na hataki kabisa kurejea tena nyumbani kwao South Africa, maana huko ndiko alikozaliwa, pia ndipo alipokulia. Kwa hiyo hahitaji tena kurejea kule. Mwisho utakuwa upi? Mashabiki wanaanza kujiuliza kwamba hivi ikitokea kweli ikawa serious kabisa kwamba hataki kurudi kwao, je, Zari the Boss Lady ataruhusu kweli mwanaye abaki hapa Tanzania? Maana yake itamlazimu akakae Madale kwa bibi yake Mama Dangote, kitu ambacho kiuhalisia sidhani kama Zari the Boss Lady ataruhusu kiweze kutokea. Kwa namna yote ile sidhani kama ataruhusu kiweze kutokea, japokuwa huwezi jua na wala mimi siwezi kumsemea, pengine na yeye unaweza kuwa pengine anatamani iwe hivyo, inaweza ikawa ili kusudi aendelee kuwa karibu zaidi na Diamond Platnumz, maana unajua mnapokuwa mmetengana alafu mkaja kurudiana kwa kutumia kigezo cha watoto, mara nyingi watoto wanapokuwa wako sehemu zote zote, kwa maana ya kwamba Tiffah akiwa huku, basi kwa maana hiyo ni kwamba kila siku lazima mtoto atahitaji kuwasiliana na mama yake. Kwa hiyo ule ukaribu uliopo baina ya pande mbili unaweza kuwa ni mkubwa zaidi, maana bado yeye ni mtoto na anahitaji ukaribu na malezi ya mama zaidi. Lakini pia ifahamike tu kwamba Tiffah tayari kashaanza shule.
Na huko pande za SA anaendelea na masomo. Kwa hiyo kusema ahamie kibongobongo hapa inaweza kuwa changamoto kidogo, maana itabidi ufanyike uhamisho pia, japokuwa hata hapa international schools zipo, anaweza akasoma. Kwa hiyo ni kitu ambacho watu wengi wanabaki wanajiuliza kwamba sawa tunajua ni mtoto amekataa sawa, lakini ikitokea kama kweli kabisa kamaanisha, je, watamruhusu kweli Tiffah abaki? Na vipi upande wa Nillan, je, watabaki wote au na yeye atarejea kwa mama yake? Maana Nillan bado ni mdogo kwa Tiffah, Tiffah ni mkubwa, kwa pengine bado anahitaji kuwa karibu zaidi na mama yake ukilinganisha na Tiffah ambaye kidogo ni mdogo sawa, lakini umri umesogea mbele. Sasa wewe ambaye ni mtazamaji wa Bongo Live TV hapo unafuatilia story hii, hebu dropisha comment yako hapo alafu jadili kwa pamoja. Unadhani kwamba kitendo cha Tiffah kuonekana kwamba hahitaji kurejea kwao kwa maana ya kwamba kurudi South Africa na amesharidhishwa na kufurahishwa kabisa na maisha ya hapa Bongo nchini Tanzania kwa babake mzazi, unadhani kwamba ataweza kumudu maisha ya hapa? Na unadhani kwamba ni sahihi yeye kuhitaji kubaki hapa au atakutana na uswahili na changamoto nyingi ambazo zitamfanya ashindwe kumudu maisha ya kibongobongo? Maana unajua wenzetu bwana SA kwa namna moja au nyingine design fulani hivi kama wameshaendelea. Kwa hiyo vitu ambavyo pengine inaweza kuwa ni vigumu sana kuja kukopa aweze kwenda navyo. Lakini hebu dopisha comment yako hapo chini, wewe unadhani una mtazamo upi au una maoni yapi kuhusiana na hiki kitendo ambacho Tiffah amekionyesha wazi kabisa kwamba hahitaji kurejea kwao, badala yake anataka abaki na mama Dangote. Vipi kuhusu upande wa ndugu zake wa pili, kwa maana ya Dylan upande wa pili huku kwa Hamisa Mobetto, pia kwa Tanasha Donna Oketch, kule kuna Naseeb Junior. Vipi na wao tokea wakasema kwamba warudi nyumbani, Tiffah atakubali kukaa nao watoto wale na stuff like that. Ni maswali mengi sana ambayo watu wanajiuliza hali itakuwaje, na je kwa Diamond sasa hivi alipo, maana ndo mazingira alipofikia na anapenda kukaa hapo, lakini kiuhalisia Zari kama akiondoka basi itabidi arudi kwa mama Dangote, maana pale hawezi kukaa peke yake kwa sababu Diamond Platnumz anaishi yeye na timu yake WCB kikazi. Kwa hiyo mtu ambaye anaweza kuwa na take care kwa ajili ya kumwangalia anaweza asiwepo. Kwa sasa hivi wamekuja pale, tunaona Uncle Shamte pamoja na mama yake Mama Dangote wapo kwa Diamond muda mwingi kwa ajili ya kusaidia kuwa nao karibu. Sasa je, Mama Dangote pia kama atakumbuka siku za nyuma alisema anahitaji kutoka kule anapokaa Madale ahamie Masaki. Kwa hiyo moja kwa moja itamia vigumu yeye kuja kukaa pande zile kwa ajili ya kumwangalia. Kwa namna yote Tiffah itabidi akubali kwenda kuishi na Mama Dangote. Je, itawezekana? Kila mmoja mtazamaji katika hili, na mimi wewe pia mtazamo wako. Hasa hebu dopisha comment yako hapo, alafu mimi nitapita nayo kwenye post inayofuata, au sio? Yes, kabla hujaondoka, hebu gonga like hapo chini. Lakini pia kama ni mara yako ya kwanza kutembelea Bongo Live TV, basi hakikisha unabonyeza hiyo alama ya maandishi mekundu iliyoandikwa subscribe hapo chini, kisha baada ya kuibonyeza yatokea alama ya kengele na ibonyeze mara moja, halafu turn on all notifications. Na kwa kufanya hivyo utakuwa tayari kabisa umejiunga na familia ya Bongo Live TV, na kuwa mtu wa kwanza kabisa kupata update kila unapokupostia video yetu mpya, au sio? Yes, hii ni Bongo Live TV na mimi ni Avogadro. Mpaka wakati mwingine, ciao.